Come on. Bana, track inaitwa Mi Alma kutoka kwa FOBY, mtu mbadi kabisa kwenye dojo wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Yeah.
FOBY ukimzungumzia bwana ni mwanamuziki fulani hivi.
Yeah. Okay.
Mi nadhani haya kwenye Chimbo Kiaina bwana Mwang'ete.
Oh yeah.
Mwangi.
Hapa sasa.
Unajua kwenye kutaja majina bwana, kuna kuwaga na lawama nyingi sana.
Yeah. Sana sana sana.
Inategemea jina la mtu unalitajaje.
Oh yeah.
Kama kawaida hii hapa hii ni Chimbo Kiaina bwana. Na moja kati ya majina ambayo yanazungumzwa of course jina lake FOBY ni mojawapo ya majina ambayo yanatajwa kuwa ni wanamuziki ambao wana kalamu nzuri of course ya uandishi wa ngoma kibwena za kwake mwenyewe na za wanamuziki wenzie.
Okay. Yeah. Okay. Yes.
Yaani ni mtu mbadi sana kwenye uandishi.
Sure. Noma kabisa yale.
Sasa nikujuze tu, unajua historia yake FOBY bwana inaonyesha kuwa ni mwanamuziki ambaye kipaji chake bwana kilivumbuliwa na mama yake mzazi ambaye kwake ni kama role model of course.
Yeah. Oh. Afu unajua kina mama ni Mungu wa pili duniani.
Umeshanifahamu?
Hizi baraka zote zinashuka.
Yani hizi shout outs kibao kwa mama. Of course tumekuwa watu wengi ambao tumesapotiwa na wazazi wetu kwa ujumla kama watu wa kwanza ambao wametambua vipaji vyetu.
Noma. Sure. Okay.
Kwake FOBY bwana, safari yake ya kujiamini kwenye sanaa ilianza pale alipoimba kwenye mchongo wa Birthday ya Mzungu huko kwao maskani Songea na kutunzwa mtonyo wa kutosha of course.
Oh yeah. Ndio. Oh yeah.
Na of course watu walipomhoji yakatoka majibu kuwa yeye ni fundi wa muziki rasmi kuanzia hapo.
Mbadi. Mwatare kabisa.
Sasa kuitwa FOBY leo hii hapa katika Chimbo Kiaina, yeye ndio dini ambalo tunalichenjua kwenye mgodi wa Chimbo Kiaina The Splash ya Ebony FM.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na kama ilivyo basi ngoma yake ya Mi Alma ndiyo ngoma ambayo inamheshimisha of course sana kwa sasa.
Oh yeah. Ndio.
Huyu hapa tunapiga naye story.
Mm.
Binafsi natamani kujua kwa faida ya mashabiki of course. Hebu tupe tafsiri ya Mi Alma.
Yeah. Oh yeah.
Okay, kwanza happy new year to everyone, kwa mashabiki wote na presenters wote, lakini pia kila mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuiona 2025, lakini pia RIP na pole kwa watu wote ambao hawajauona mwaka 2025. Of course tafsiri ya Mi Alma maana yake ni Mi Alma ni soulmate, Mi Alma ni nafsi yangu, Mi Alma ni mwenza wangu, umeelewa? Yani ni soulmate, yes, ndio maana ya Mi Alma. Unaona, ni neno la Kihispaniola, umeona, hiyo ni Spanish hiyo, yes.
Oh yeah. Noma kabisa.
Bwana, kumbe hii ni Spanyola.
Yeah, yeah.
Mi Alma.
Yeah.
Bwana, of course Mi Alma ni moja kati ya ngoma ambazo ni ngoma fulani ghali sana kuanzia kwenye melody, hisia za uimbaji, mashairi na chorus na vitu kibao ambavyo vipo katika hii ngoma.
Yeah. Sure. Mm.
Mimi binafsi natamani kujua nini sababu za kuwa nguvu ile ile ya kufanya ngoma kali yenye full package.
Yeah. Yeah, yeah.
Yes, ni kweli ina melody, ina hisia, uimbaji, mashairi, chorus, nguvu ni ile ile, ni kwa sababu ya kipaji. Unajua kipaji hakiongopi. Mtu unaweza ukawa unafanya music miaka na miaka, lakini ubora haushuki, umenielewa? Lakini pia kuna kitu nimekigundua mimi, japo nilikaa kimya muda mrefu kwa ajili ya kifamilia, umeelewa? Kulikuwa na mambo ya kifamilia na nini na vitu kama hivyo, so nikakaa kimya muda mrefu, ila nimejifunza pia tunapokuwa tunafanya muziki, ili ufanye muziki mzuri pia unatakiwa upate muda wa kurelax sometimes, even 3 months au 5 months usifanye muziki, fanya tours, fanya meditation mbalimbali ukiwa umekaa sehemu, yani kuna kitu cha kukifanya, halafu ukirudi unarudi na vitu vigumu sana na ubora ule ule. Lakini ukiwa unafululiza sawa, utakuwa unatoa mangoma makali na nini, lakini yani kuna ile hamu. Umeona mimi ambavyo nilikaa kimya nikarudi na Tuliachanaje, one of the best song, na hakuna mtu alitegemea, japo ndio mziki wangu. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi na Mi Alma, unaona watu ambavyo wanashangaa, wanaona huyu jamaa vipi, umenielewa? Kwa hiyo ni hicho kipaji, ubora, utulivu, kuwaza mbali hivyo yani.
Oh yeah.
Bwana, of course amekuwa na upepo mmoja hivi wa, yani kuna namna yake, ana style yake. And of course kila mtu inabidi afanye kitu ambacho kinafanya kazi kwake.
Yeah.
Kuna mtu ambaye yuko kazini 24/7.
Sure.
Mkiamka mkilala yupo.
Wengine wanachukua likizo, wanapumzika, wakirudi wanakuwa fresh.
Sawa sawa.
Lakini mimi binafsi bwana natamani sana kujua hivi FOBY una feel comfortable kiasi gani unapokuwa unafanya ngoma za maudhui ya mapenzi?
Kuhusu kufeel comfortable kiasi gani napofanya ngoma za maudhui ya kimapenzi, kiukweli mimi ngoma yoyote, ndio maana nimekuambia hapo mwanzo kipaji, ngoma yoyote ya kimapenzi au ngoma yoyote ambayo haihusiani na mapenzi, mimi na feel comfortable kuifanya, kwa sababu kitu cha kwanza kinakuaga idea. Na mimi nisikudanganye, na niko tofauti sana na watu wengi sana au wasanii wengi sana. Wakati tunatengeneza nyimbo sometimes tunapata ideas mbalimbali au maneno mbalimbali ya kumalizia vina labda au nini. Kwa kichwa chepesi wakati mwingine huwa tunamalizia tu ili mradi, lakini kwa kichwa kigumu lazima ukae wazi sana kufikiria hapa niweke kitu gani cha tofauti. Ndio maana hukuti nyimbo zangu zinafanana sana na nyimbo za watu wengine, hata mashairi yangu na nini, umeelewa? Kwa sababu huwa naumiza kichwa sana kiukweli. To be honest, nyimbo chache ambazo huwa natumia muda mfupi kuzitengeneza ni chache mno, lakini nyingi huwa natumia akili nyingi na muda hivyo yani. Kwa hiyo mimi na feel comfortable kufanya idea yoyote inayokuja.
Oh yeah.
Bwana amemaliza utatu wa tatani. Mimi nataka kujua haraka haraka unatumia vipi mwanzo wa mwaka kwenye sanaa yako?
Yeah, mwanzo wa mwaka kweli wasanii huwa tunatumia kutengeneza vitu mbalimbali, ila mimi mwanzo wa mwaka huwa situmii kwa ajili ya kuanza kitu chochote, kwa sababu kabla ya mwaka kuisha ndo huwa nafanya plans za mwaka unaofuata. Kwa hiyo hapa tayari na plans zote za mwaka huu na nimeshatenga muda wake kwamba hichi nitakifanya muda fulani, hichi mwezi fulani, hichi hivi, umeona. Kwa hiyo tayari kila kitu kiko planned. Sasa hivi ni utekelezaji tu na kuangalia namna gani ya kufanya ya huo utekelezaji. Yes.
Yeah. Mwanetu kabisa FOBY, mtu hatari sana, kalamu yake inaongea.
Amefunguka kuhusu mipango yake, na unajua kati ya vitu ambavyo amefunguka of course last year, FOBY ulifungukia kuanza mipango ama mingo za kushughulikia collab za kimataifa na album ama EP.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Binafsi natamani kujua hivi tumefikia wapi?
Aha.
Yeah, last year kweli nilifunguka kuhusu collaborations za na wasanii mbalimbali nchi za nje na wapi. Hilo linaendelea, kuna baadhi nimeshafanya na nitaendelea kuzitoa. Album of course ni mwaka huu nitaitoa, lakini EP itatangulia. Nitatanguliza EP kwanza, EP ambayo itakuwa ya kitofauti sana, haijawahi kutokea. Kama ambavyo niliwahi kufanya Me Myself and I, haikuwahi kutokea na some idea kwamba bana watu wakae kimya siku 10 wasitoe nyimbo na nini, so ideas kama zile. Kwenye hii EP inayofuata pia kuna ubunifu ambao nimeshauweka, nitaufanya watu watashangaa sana. Yes, kwa hiyo mwaka huu nitatoa EP, Mungu akijalia pia nitatoa na album.
Bana, tunaendelea kugusa vyari kabisa kwenye mgodi wa Chimbo Kiaina, The Splash ya Ebony FM.
Bwana kuna vitu fulani hivi FOBY anasema, lakini mimi bado nina swali la mwisho kama sio la muhimu kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Natamani kujua hivi ni jambo gani ukilifanya linakutengenezea furaha sana nyakati zote na kukupa shauku ya kuendelea kulifanya bila kuchoka.
Yeah.
Kila mmoja analo.
Of course.
Yes. Jambo ambalo nililifanya linanitengenezea furaha kubwa na shauku ya kuendelea kulifanya bila kuchoka ni kutengeneza vitu unique. Yani kwa mfano, umeona mimi nilitengeneza nyimbo za timu ya taifa, Taifa Stars, nikatengeneza Twiga Stars, Tanzania Sports Anthem, lakini pia wimbo wa Yanga Anthem nilitengeneza, umeelewa? So ni vitu ambavyo kwa mfano CAF walichagua wimbo wa Yanga upigwe kwenye finali kama Yanga tungeshinda. Hiyo ni kubwa sana kwangu, lakini zilikuwa submitted nyimbo kama 7 za Yanga, lakini ulipita wimbo wangu. Lakini pia Taifa Stars Anthem, mimi nilipelekwa Ivory Coast na serikali kwa ajili ya huo wimbo wa Taifa Stars. So hii ilinipa faraja sana na inanipa faraja na morali ya kuendelea kufanya vitu unique, kwa sababu ni kweli watu wengi wanafanya, lakini vya kwangu vinakuwa unique. Kwenye tu upande wa timu ya taifa ndio wengi hawajafanya nyimbo za timu za taifa. Nafikiri ndio niko mimi, umeelewa? Kwa hiyo naendelea kumuomba Mungu aweze kuendelea kunipa vitu unique ambavyo wengine hawaviwazi, mimi niviwaze. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vinanipa furaha. Watu waendelee ku stream Mialma. Mialma is one of the best song ya kujivunia kwenye nchi yetu. Nenda YouTube kaangalie ile video, ya mambo yaende fresh. So kila sehemu natumia FOBY Official. Mungu awabariki sana.
Huyu hapa ni FOBY Official.
Yeah, yeah.
Imekuwa kama kasumba hivi kwa wanamuziki wengi wa Bongo Flava au wanamuziki mbalimbali kwamba maudhui ambao wanatumia sana kwenye nyimbo zao imekuwa za kimapenzi.
Ndio, ndio.
Japo FOBY nimemsikiza amesema yuko comfortable.
Sana kufanya idea yote ambayo inamjia mbele yake.
Yes, of course.
Yeah.
Lakini nyingi zinazotoboa sasa hivi, jaribu kusikiliza, unakuta zile kina over sijui nini, yani lazima zigusie swala zima la mapenzi.
Yeah.
Sijajua nini kipo ndani yake.
Yeah.
Yani mtu ukitaka kuleta sasa hivi habari za kwamba life gumu, mtu akuelewi,
Lazima umtaje DX kidogo.
Yeah.
DX, utakuta watu wengi wamejisnap na nini.
Utaje penzi jipya kidogo.
Yani ndio mambo ambayo sasa hivi mwanangu ukiweka maudhui kama hayo, tobo linakuwa jirani.
Yeah. Yeah. Yeah, tunaishi mapenzi, tunafikiria mapenzi, tunaathirika kiafya kwa afya ya akili kwa sababu ya mapenzi.
Wewe unataka kutuambia kwamba life sasa hivi kila kitu, yani maisha yako ni mapenzi, hakuna kitu kingine.
Mapenzi. Mapenzi tu. Yaani nafasi ya kwanza mpaka ya 10, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Kwako Chris au?
Mr. President.
Binafsi.
Bwana, of course huyu ni mgodi wa Chimbo Kiaina wa The Splash ya Ebony FM. Mimi hapa ni Lusako bana basi.
Oh yeah.
Yes.
Mimi naitwa Glory Pele.
Yeah, mimi naitwa
9 kamili toka tumeingia humu ndani.
Yeah.
Kampani yako ni ya msingi sana. Sisi tunakutarajia sana uwe na sisi mpaka 10 kamili za jioni.
Kama KR.
Tukushukuru sana mshikaji wetu kutokea 106.9 Dar es Salaam,
Yes, of course.
Yeah.
94.5 Mbeya pamoja na Songwe,
Sheshe.
Oh yeah.
106.9, 88.1
Dar es Salaam.
Hiyo po.
Iringa.
Iringa Town. Kita fulani cha Isakalilo, kwa kina Lusako Mwang'ende.
Wanatu. Noma kabisa. Bana, mimi naitwa Chris B the Entertainer Sequel. Rais wa burudani, endelea kuenjoy na The Splash kama kawaida dawi za hii ni ya kwako udashi fulani 2025. Gusa.